Vodacom, kazi ni kwako.
Vipi kama nikikwambia ninayo exclusive interview na mrembo Mwasiti ambaye sasa hivi ana single mpya na Queen Darleen inaitwa Sema Naye. Exclusive interview na Mwasiti. Wengi wameona kama ukimya wako mrefu umetokana na kwamba sasa hivi mziki sio priority kwako. Yaani mziki ni kama kitu kingine cha nne au cha tatu.
Sasa mimi nafanya nini Millard? Mimi nafanya mziki, kitu changu cha kwanza kabisa ni mziki, cha pili mimi napenda kufanya shughuli za jamii. Kwa nafikiri watu wanavyoona asilimia yangu kubwa natumia kwenye kazi za jamii ni kwa sababu Mwasiti imekuwa kubwa, lazima nifanye vitu kwa jamii yangu husika. Nimeshawaambia almost 10 years ama 11 I think. Kwa hiyo wanataka nini ziada kwangu? Wanajua naimba, wanajua natoa nyimbo, na wafanyia nini wao, unanielewa? Tunakuwa tunahitaji family, tunataka hivyo. Kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo pia na wenyewe wakisikia tumewafanyia watafurahi wananchi, watakuweka pale kwa siku zote za maisha yao. Hata kama hutoimba tena, lakini utabaki kwenye midomo yao milele na milele.
Mi kuna rumors ambazo nimezisikia nataka niziclear kutoka kwako. Ni kweli kwamba sasa hivi unajipa time zaidi kwa sababu ya kuwa familia? I mean, kuwa na familia.
Wewe angalia tumbo langu Millard. Unaona nini? It's flat tummy. Hakuna kitu bana. Nilisema hivi, I wish mwaka 2016 niweze kupata mtoto. I wish inshallah, kwa sababu umri wangu mwaka huu unaniruhusu rasmi kupata mtoto. Na kuwa mdada, you know me kuliko mtu yoyote, najua miaka mingi sana. Kwa hiyo wewe ukiniangalia mimi utamkumbuka Mwasiti aniambie. Mwasiti wa hao yuko tofauti sana Mwasiti wewe.
So uko tayari kupata mtoto hata kabla ya ndoa?
Niko tayari kwa sababu ndoa ni majaliwa. Mtoto unajua ni kitu ambacho mtu yote anaweza kuwa proud of. Kuolewa watu wanajitahidi sana. Ndio maana niliimba kwenye Serebuka watu wanaroga, waolewa na nini. Lakini mtoto ni kitu ambacho ukikipata unashukuru, kitakupa faraja pale hata kama hutakuwa na mume. Kwa sababu kuna watoto wangapi huko nje wamezaliwa hawajui baba zao mpaka leo, lakini wasomi, wana kazi nzuri na nini. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe mama utakavyomlea mtoto wako.
Okay.
Naweza kuwa mama mzuri pia.
Yeah?
Naweza kuwa mama mzuri pia. Kiukweli nikwambie ukweli mimi sijawahi kutamani ndoa. Sijawahi katika maisha yangu kutamani ndoa. Na kwa sababu unazungukwa na watu ambao unawaona wako engaged miaka 5, 6, 7. Sasa wewe miaka 7 yote wewe uko na pete tu mkononi.
Ya uchumba.
Anakuoa lini? Unaona? Kwa hiyo sasa unakuwa na imagine akishaolewa huyu miaka 7 hii, wewe unataka kunijua zaidi miaka mingapi? Kwani naona kwamba yani ina vitu vingi sana ndani yake ambavyo sio virahisi hivyo.